Kitenge, kabla Killy hajaondoka kwa Alikiba, kuna baadhi ya watu wanasema alikuwa ni mkali mkubwa na anayefahamu mziki zaidi kuliko alipokuwa KONDEGANG. Alipoingia KONDEGANG tumeona amefanya kazi na wana HAS_BILLION ambao wanakutazama pia wanajua amefanya kazi. Hebu unaweza ukatueleza kidogo tofauti wa hao watu wawili, Killy wa Kings na Killy wa Konde, kabla pia hajatoka Konde?
Yaani kwanza watu wanatakiwa kufahamu kwamba mimi mziki naujua vizuri. Naujua vizuri, mwanamziki mzuri namjua vizuri, msanii mzuri, mwimbaji, kwa sababu kuna utofauti kati ya mwanamziki, muimba mziki, mfanya mziki. Umeshanielewa? Kuna utofauti. Killy ni full package. Killy nikisema package ya wasanii wanaoimba, Killy ni full package. Killy ana sauti, Killy ana tone, Killy ana flows, Killy ana style ya aina yake. Yaani ukimsikia jinsi anavyoimba, huwezi kumfananisha na mtu mwingine yoyote. Umeshanielewa? Killy nimeanza kumfuatilia tokea yuko kwa Alikiba. Umeshanielewa? Tokea yuko kwa Alikiba, Killy nimeanza kumfuatilia. Na before yuko kwa Alikiba, mtaani mimi napendaga kusikiliza nyimbo hata kama haijajulikana. Kuna vinyimbo fulani vya before alikuwa anatoaga hata kabla hajaanza kwenda. Zilikuwa zile ni ngoma ni kali ambazo hata akitoa leo zinahiti, lakini ndio zilikuwa za mwanzo. Sina utimu, sina nini. Siwezi kusema kwamba mimi na rely kwa nani, kwa mimi naongelea kuhusu mziki mzuri. Umeshanielewa? Killy anaimba sana na nimeanza kumfuatilia tokea yuko kwa Alikiba. Na haya maneno watu ambacho wanazungumza, unajua siku zote lisemwalo lipo. Umeshaniona, kama alipo basi linajiongea. Ni ukweli. Killy yule wa kipindi kile ni tofauti na huyu ambaye sasa hivi watu wanamuona.
Au tofauti wao uko wapi? Kwa sababu by the way wakati yuko Kings kuna watu ambao walikuwa wamfahamu kwa ukubwa huo pia, lakini pia alipoingia KONDEGANG ndo akawa ameanza kufahamika kwa baadhi ya watu. Wewe tofauti wa Killy wa Konde na Alikiba, amini wa Konde na Kings uko wapi?
Utofauti ni kwamba Killy yule, style ya mziki ule aliokuwa anaufanya, mileage aliyokuwa nayo ni tofauti na sasa. Siwezi kusema kwa sababu alikuwa na Alikiba ndio maana alikuwa anaangaliwa sana. Hapana, sio kweli. Mziki alikuwa anaufanya ni mzuri kwa sababu ya management aliyokuwa nayo.
Kwamba mziki wa Kings ulikuwa ni mkubwa kuliko wa Konde.
Mziki of course aliyokuwa anaufanya yeye pale. Kwa mfano naweza nikakupa mfano. Watanzania ni watu wanaopenda vitu vizuri. Watanzania ni watu ambao wanaopenda mziki mzuri. Nakupa reference. Killy alifanya ngoma na Alikiba ilikuwa inaitwa Gubu.
Unaangalia ni nini?
Naangalia live hapa YouTube. Ukirifaa katika akaunti ya Killy ya YouTube, Killy alifanya ngoma na Alikiba inaitwa Gubu, unaiona hapa Gubu. Umeona ina viewers 1,800,000 2 years ago. Umeshanielewa? Hii ngoma ilikwenda, lakini baada ya hapo alivyohama, unaona, hakuweza kuvunja rekodi ya yeye mwenyewe aliyoiweka. Hakuweza kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe.
No, ngoja Kitenge, umeangalia video zote?
Nimeangalia video zote, si hii hapa kuna hii ambayo imekwenda kidogo, amefanya na Ibra ina 925,000. Umeshanielewa? Lakini zile alizokuwa anafanya kule, umeona? Hii hapa 3 milioni. Unaona? Milioni moja. Yani zote alizokuwa anafanya kati yuko KONDEGANG zilikuwa zinakwenda kuzidi ambazo hizi anazifanya kati yuko huku. Akati anazifanya kati yuko kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba kwanza ni fundi muziki na ana experience tofauti na huku alipokuwepo, na ndio maana alipokuwa akifanya kule ngoma moja kwa moja inaenda inatembea. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni ukweli kabisa maneno ambayo yanazungumziwa kwamba Killy wa kipindi kile ni tofauti na Killy huyu wa sasa hivi.
Unazungumziaje swala la promotion? Kwa sababu alipoingia Konde, of course umeona promotion nyingi, interviews, mavazi, mabodi. Alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao Harmonize alikuwa anawazungumzia kwa ukubwa sana, tofauti na Alikiba. Hii naona iwekaje?
Baba, mziki sio uchawi, mziki sio uganga, mziki sio kubeti. Umeshanielewa? Kwa Alikiba umeona hayo mapromotion, umeona hayo manguvu?
Ndio kitu ambacho sasa Harmonize tunaweza kusema alijitahidi.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi bwana, wewe hujui mziki, mimi naujua mziki, ndio ninakwambia wewe tulia, wewe professional wako utangazaji tulia, sisi tukwambie wataalamu wa mambo. Harmonize amefanya vitu out of target. Nikisema out of target manake alikuwa anatakiwa kufanya hicho kitu akishafika sehemu fulani. Umeshanielewa? Kutoka sio kwamba alifanya out of target. Alitoka sawa, ilikuwa ni muda muafaka kwake yeye kwa sababu asingekaa miaka yote Wasafi. Tayari alikuwa tayari ameshafika sehemu. Lakini huko aendako pia alikuwa anahitaji muda akue kidogo, aendelee. Mimi nikisema Harmonize bado ni mdogo, kuna watu watakuwa wananipinga. Nikisema bado mdogo, watu walinipinga wakasema wewe mjinga, walitukana sana kwenye mitandao. Nikasema ukimuita mtu mdogo, mtu akikuita mdogo, muulize umenilinganisha na nani? Kwa mfano mimi nikikwambia wewe ni mdogo, HBTV ni ndogo, ni usilalamike kusema mimi ni
Kwa nini unasema HBTV ni ndogo?
na Nasema ndio nasema nikisema HBTV ni ndogo, usilalamike. Jiulize ama niulize mimi, umenilinganisha na nani? Inawezekana nikawa nakulinganisha na CNN. Nilisema Harmonize ni mdogo, watu wakaanza kunitukana. Harmonize huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond alishafika level ya kumsimamia mpaka Harmonize kumkuza mpaka akawa mkubwa hapo. Kwa hiyo nilizungumza, nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha. Muniombe msamaha, msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Mimi bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba nabahatisha. Mimi nipo kwenye industry muda mrefu, nipo kwenye entertainment industry muda mrefu. Mimi nilijua, niliangalia na uwezo wa Harmonize yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika aende afike sehemu then aanze kuvuta wenzie. Lakini nikimwangalia uwezo wake nikaona na tayari ameshakusanya na watu, amewabeba, anaenda sio anasema anawasimamia. Nikasema hii ngoma ifiki mbali. Yes.
Uliangalia kwenye upande wa ukubwa wa kwake kama yeye, maana
Ukubwa wa kwake yeye kama yeye kwanza alikuwa hajafika.
unamaanisha bado ni mtu wa kujitafuta,
Watanzania ni watu ambao wanaweza kukukuza na maneno. Watanzania ni watu ambao wanaweza wakakukuza na maneno. Hutakiwi kukuzwa na maneno. Sanaa ilivyo siku zote unatakiwa ukuzwe na kazi ambayo unaifanya. Fanya kazi nzuri, fanya kazi kubwa, kuwa mbunifu, jiongeze, utakuwa mkubwa. Lakini usikubali watu wakakukuza kwa sababu wanamchukia fulani. Unajua hata mimi nina uwezo nikaja nikaikuza HBTV. Sijasema kama ni ndogo, ni kubwa. Nina uwezo kwa sababu nimemchukia fulani, nimeichukia media fulani. Nikija kwako nakwambia ndio wewe mwanangu, ndio wewe, nenda.
unamjaza, maana
Ndakujaza. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize alijazwa na watu wanaomchukia Diamond na watu wanaomchukia Alikiba. Ndio maana akapata nafasi ya kuwa pale. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale juu kwa huruma ya Watanzania, sio uwezo binafsi.
sio uwezo binafsi.
Anaimba ndio simchukii na ninapenda nyimbo zake. Mimi kwenye gari yangu hii kuna ngoma zote unazoziona za Harmonize. Namsikiliza kwa sababu ana muziki mzuri.
So it means ni fact.
Ni fact, ukweli. Mimi nahitaji kuombwa msamaha. Mniombe msamaha kwa sababu nilishasema Harmonize hawezi kumsimamia mtu yoyote. Yeye mwenyewe anahitaji kusimamiwa. Anahitaji kuombwa msamaha hapa chini kwenye comment, watu wa comment waniombe msamaha na mimi nitawasamehe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,